Habari yako na karibu tena katika Zanzibar Mocko Series, hususani kwa wanafunzi wa kidato cha nne na katika somo la history. Kama nilivyokueleza katika video namba 1, nilikwambia kwamba pepa hii itakuwa na mwendelezo, na hii ni video namba 2 ambapo tunaenda kuanzia na kitoto namba 6 ambacho kinatoka katika swali namba 1. Na kitoto namba 6 kinasema Mr. Hamisi said to his history student that history student should be understand the fact that, ni kwamba Mr. Hamisi aliwaambia wanafunzi wake wa historia ya kwamba mwanafunzi wa history anatakiwa kufahamu jambo ambalo anatakiwa kufahamu jambo hili, anatakiwa kufahamu jambo hili, au mwanafunzi wa history anatakiwa kufahamu ya kwamba A akaweka African had its own economic, political and technological achievement before the coming of foreigner. B akasema Africa had no any development before the coming of European missionaries. C akasema development in Africa started after independence. D akasema present of development in Africa is a result of colonization only. E akasema the coming of colonial agent in Africa was a blessing for African development. Kwa hiyo hapa jibu letu litakuwa ni A. Kwa hiyo mwanafunzi wa historia anatakiwa kufahamu ya kwamba Afrika ilikuwa na maendeleo yake ya kisiasa, ya kiuchumi pamoja na ya kiteknolojia kabla ya kuja kwa wageni wa aina yoyote katika bara la Afrika. Ngoja ni zoom kidogo tupate kuona zaidi. Hii hapa ndio jibu letu sahihi. Jibu letu sahihi ni hili. Haya, twende kitoto cha 7. Kitoto cha 7 kinasema one among the following African state become a role model for decolonization struggle in Africa. Swali letu linasema one among of the following African state become role model for decolonization struggle in Africa. Ifuatayo ni miongoni mwa nchi ambayo ilikuwa ni kigezo kwa nchi nyingine za Kiafrika katika suala zima la kujikomboa kutoka katika makucha ya kikoloni au kutoka katika utawala wa kikoloni au katika kuondosha utawala wa kikoloni ili wajitawale wao wenyewe. Kwa hiyo hapa akaweka A, South Africa, B akaweka Angola, C akaweka Mozambiki, D akaweka Ghana, E akaweka Namibia. Kwa hiyo jibu sahihi hapa litakuwa ni Ghana. Ghana ni miongoni mwa nchi ambayo ilikuwa ndio kigezo kwa nchi nyingine za Kiafrika katika kujipambanua kutoka katika makucha ya kikoloni. Ghana ndo hii hapa, kitoto D. Haya, twende tunasema kitoto namba 8. Kitoto namba 8 kinasema which of the following is not part of peasant cooperative cooperation during the interwar period in 1920s up to 1940s? Which of the following is not part? Ipi kati ya ifuatayo Sio sehemu ya umoja wa wakulima wakati wa vita baada ya vita ya kwanza ya dunia kati ya mwaka 1920 mpaka 1940. Ipi kati ya ifuatavyo sio sehemu ya umoja wa wakulima ulioanzishwa baada ya vita ya kwanza ya dunia ambao ni mwaka 1920 mpaka 1940? Akatuwekea A. Bateke Association 1924, akatuwekea Bukoba Cooperative Union 1922, akatuwekea Tanganyika Territory Civil Servant Association of 1922, Kilimanjaro Planters of 1925, Ngaka Coffee Society of 1934. Kwa hiyo hapa jibu sahihi litakuwa ni C ambayo ni Tanganyika Territorial Civil Servant Association. Hii haikuwa miongoni mwa jumuiya ya wakulima katika nchi za Kiafrika baada ya vita ya kwanza ya dunia. Hii ilikuwa ni jumuiya ya wafanyakazi. Twende katika kipengele namba 9. Kipengele namba 9 nasema what was best of achievement of man during late Stone Age? Ipi kati ya ifuatayo ilikuwa, lipi lilikuwa yepi yalikuwa mafanikio makubwa ya mwanadamu katika zama za mwisho za mawe? Yepi yalikuwa ni mafanikio makubwa ya mwanadamu katika zama za mwisho za mawe? What was best achievement of man during late Stone Age? Yepi yalikuwa mafanikio makubwa ya mwanadamu katika zama za mwisho za mawe? Kwa hiyo mafanikio ya mwanadamu makubwa ambayo ameyapiga katika zama za mwisho za mawe, hapa tunasema ni establish settle community, establish settle community, kujenga makazi ya kudumu, kuanzisha makazi ya kudumu. Kwa sababu kumbuke ya kwamba katika zama za kwanza za mawe, zama za pili za mawe, huku mwanadamu alikuwa hana sehemu maalum ya kuishi. Alikuwa akiishi katika mapango, anaishi katika misitu mikubwa, anaishi katika miti mikubwa. Kwa hiyo wakati wa zama za mwisho za mawe, mwanadamu akajenga makazi ya kudumu. Twende katika kipengele cha mwisho cha video yetu ya leo, kipengele namba 10. Kipengele namba 10 kinasema there was confusion between form 1 student about who was proposed the theory of evolution. Tell them the true answer among the following. Kwamba kitoto cha 10 kilikuwa kinasema kwamba kulikuwa kuna msuguano, kulikuwa kuna msuguano au kulikuwa kuna mabishano, kutokuelewana. Yaani tukisema confusion maana yake hali ya kutokuelewana kati ya wanafunzi wa form 1 ambao walikuwa wakati ya wanafunzi wa form 1 kuhusiana na nani muanzilishi wa theory of evolution, nadharia ya mabadiliko ya mwanadamu. Tell them the true answer among the following, wafahamishe jawabu sahihi kutoka katika majibu yafuatayo. Kwa hiyo hapa tutaenda kwa jawabu yetu itakuwa ni B. Charles Darwin, huyo ndio aliyekuja na theory ya evolution ambayo inaelezea asili ya mwanadamu katika ulimwengu ilikuwa vipi. Asante sana na tukutane katika video namba 3 ambapo tutakuja kuanza swali namba 2. Kwa hiyo kama umejifunza kitu katika video hii, usiache kuacha comment yako hapo chini ili kuweza kuifikia jamii kubwa, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.